Siku ya leo kulala kuamka si kwa nguvu zetu, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana. Wapendwa walio mahali hapa, tunaelekea kumpatia Yesu sauti kwa shukrani. Usema ametupa bure, uhai ametupa bure. Hebu mpatie Yesu sauti, toa vyombo vyako, paza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa jina la Yesu, kila nguvu zote za mapepo, kila mizimu yote, kila uchawi yote, kila maroho zote, kila mizimu yote, ninazivunja, ninazichoma, ninaziharibu, ninazivunja, ninaziharibu, ninakatakata kamba za mapepo, ninakatakata kamba za mauti, ninakatakata kamba za kuzimu, ninakatakata madhabahu zote zinazotumwa huyo binti baba yangu, natuma moto, natuma moto, natuma moto, moto wa kuchoma, moto wa kuchoma, moto wa kuchoma, moto wa kuchoma, moto, moto, Baba maliza, Baba ua, Baba yote, Baba ua, mizimu yote, Baba ua, uganga yote, Baba ua, Baba ua, hizo miti za mababu, hizo miti za manyanya, hizo miti hata za ukoo, hiyo mizimu, hiyo mimoyo, hiyo mabango, hiyo mimoyo, Baba funguliwa kwa jina la Yesu, kwa huru kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunashukuru Mungu na tumpende Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tumpende kutoka kwa moyo. Tusipende Mungu nje tu. Mkaribishe Mungu ndani ya moyo wako. Anakuita. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mwanangu, niite nami nitaitika. Yuko mlangoni anangoja. Anangoja tu. Anangoja, anabisha. Yesu yuko mlangoni pako. Anabisha. Anataka umkaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Bwana na anaweza. Baba yangu, ninakuita wewe ni jemedari, ninakuita wewe ni Mungu mwenye nguvu, ninakuita wewe ni mweza baba yangu. Baba, tazama tuko katika madhabahu yako. Tazama watoto wako wametoka mahali hapa, wametuhubiria masia baba yangu, kuanzia Sunday school baba, na hata teenager baba yangu, hata mhubiri ya vijana ni watumishi wako baba, na kuna vipindi vingine vinaendelea mahali hapa baba, tunasema ni asante, ukatuongoze baba. Imefika kipindi hata ya mafundisho baba, niongoze baba, niongoze masia baba, nguvu zako baba yangu na malaika wako wakanifundishe nitakayenena baba na watoto wako. Roho wa Mungu nifungulie, roho ya Mungu baba yangu, roho ya Mungu masia baba, nitazame mimi mwanao baba yangu, usiniache baba, ufundishe baba yangu watoto wako baba walioingia hekaluni na wale wanakuja baba, ninaweka mbele yako, nenda watie nguvu kila mmoja masia anaingia mahali hapa, akajae nguvu, akajae neema, akajae hekima, akajae maarifa. Neno lote baba litakayepita mahali hapa baba yangu masia, ikawe msaada ndani ya watoto wako baba. Nifundishe baba Yesu, ni nene baba, nena nami Mungu wangu, zungumza nami Mungu wangu, maana Mungu unaweza na unastahili. Sifa zote ni zako na utukufu ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tukafundishane kwa ufupi, tunaenda na wakati, maana Mungu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Neno nitaongelea kuhusu mafundisho kwa ufupi mbalimbali kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama wazazi, kuna vijana, kuna wamama, tunaomba Mungu atupe hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa hekima na maarifa, ni jambo la busara sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu tunafaa tuwe na hekima. Maana yake hata mtumishi Selemani aliomba hekima na maarifa. Aliulizwa nikupe nini, akaomba hekima na maarifa. Na alipoomba hekima na maarifa alipewa vitu vingi, hata vile alikuwa hajaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ulete moyo wako, leta moyo wako kwake. Jipatie wakati na Mungu, jipe hekima na maarifa. Mwambie Yesu, nipe hekima na maarifa kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Usijipange jambo lako kimwili, usijipangie kama mwanadamu. Mwambie Yesu, nipe hekima na maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tusikose hekima na maarifa. Haijalishi ni kanisani, haijalishi ni mashuleni, haijalishi ni kazini, haijalishi ni kwa ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa ndoa, mwambie Yesu, nipe hekima na maarifa ya kuishi na hii ndoa yangu. Baba, hii ndoa umenipatia, ndoa inatoka kwako. Kila kitu kinatoka kwa Mungu. Pesa na dhahabu inatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Na watoto wanatoka kwa Mungu. Hakuna kitu chako wewe mwanadamu. Hata hiyo macho unaangalia nayo si chako. Pua si lako. Bwana Yesu asifiwe. Hauna chako. Hii ni body tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaja na mioyo yetu, moyo yetu. Moyo wako inawaza nini? Moyo wako inaomba nini? Unawaza nini katika akili yako? Unawaza nini wewe baba uliye mahali hapa? Unawaza nini katika ndoa yako? Unawaza nini kwa kanisa lako? Unawaza nini kwa wale watoto umepewa na Mwenyezi Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Baba, mama, unawaza nini? Unawaza nini? Maanake mtu mchawi anawaza kuroga watu na kuua watu na kufungia watu riski. Lakini we mcha Mungu unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ninawaambia kila siku watoto wetu wanatuiga, mwenendo yetu tunaigwa. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanatusoma. Hata kwa hii kanisa ibada zote inasimama mahali hapo juu, wale watoto wanaiga. Mtoto wa Jerusalem anajua kuna pastor, kuna mama maombi, kuna Pastor Magdalene, kuna Pastor Christine, kuna Pastor Maloba, kuna pastor nani. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakifanya ile mchezo yao ya kalongolongo ile wanaiga. Wao wanafanya mchezo mpaka wanaombea watu, wanafanya deliverance. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unafanya mambo mabaya, unatarajia mtoto wako aige nini ndani yako? Unatarajia asome nini ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tupende watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa mwenzio ni mtoto wako. Mwana wa mwenzako ni mtoto wako. Usiseme nathamini mwanangu tu, mwana wa mwenzangu simthamini. Acha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaishi na sister yako, unaweza kuwa unaishi na ndugu yako, unaweza kuwa unaishi hata na mjomba wako. Bwana Yesu asifiwe. Je, unambeba vipi? Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna ile baba na mama tumepata ndoa. Wenda wewe mama ulizaa na mwanaume watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya ile ndoa hamkukaa, uliachana na uko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile baba naye huenda alikaa na mama akazaa naye watoto. Bahati mbaya ile ndoa ikavunjika, wakaachana. Kuna ile kuachana, kuna ile mama labda amekufa ama baba amekufa, watoto wameachika pale. Bwana Yesu asifiwe. Katika watoto wamekosa mzazi, huenda ni mama amepotezewa na baba, ni mama ama baba amepotezewa na mama. Bwana Yesu asifiwe. Huenda pia wazazi wako hai wote, lakini ile ndoa watu waliachana, na mama uliwachwa na watoto ama mzee uliwachwa na watoto. Utapata mama useme mimi ni mwanadamu, wacha nipate msaidizi wangu wa kunisaidia. Lakini mpaka ujue mwenendo imeenda sawa sawa, si ati uachane mke leo kesho unaenda kuoa. Kuna ile imekuwa ngumu mpaka inabidi sasa upate mwanamke mwingine uishi naye ili akusaidie maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mama, unapotongozwa na ule mwanaume hakukuficha. Bwana Yesu asifiwe. Alikwambia mimi ninaitwa mtu fulani, jina yangu ni Paulo, nilikuwa na mke lakini tuliachana, lakini niko na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ukipata mwanamke na uko na watoto usimfiche, mwambie ukweli. Niko na watoto, ni wanne, ni watatu, ni wasita, ni tano, mwambie mimi ni baba na watoto. Mimi si kijana. Bwana Yesu asifiwe. Mama, unapokubaliana na yule mzee unakubali ukijua yule baba ako na watoto, si kijana, ni kijana baba. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wale watoto wako nyumbani, usifiche. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama vile vile uliachwa na watoto na umepata mwanaume na nimekutongoza na uko na watoto, usifiche watoto. Unaficha firstborn. Ati nikionekana firstborn wangu akinitambua mimi ni mzee.
Nikisema watoto wangu, nikisema na watoto sita nitakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuficha watoto mwisho inaleta madhara. Kuwa muwazi, sema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanaume naye hata akifika pale akiambia wazazi wake, mama napata mke ana watoto watatu. Sasa unashukalia manyonyo, unakata makamata na nini kabisa kabisa, unajifanya poeni.com. Kama unamchukua kubali, unamchukua, unaficha nini? Jamani, mimi nina mjukuu na hata mimi si niko na mjukuu, nifiche nini? Bwana Yesu asifiwe. Maanake siku hizi watoto wetu wanakuwa haraka haraka, sijui wanakula maroiko, sijui wanakula nini. Miaka 15, 16 mtoto ashazaa. Waitwa nyanya, upende usipende. Unangoja kuwa na nywele nyeupe ndio uitwe nyanya? Ah? Unangoja ume nywele nyeupe ndio uitwe babu? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ameshika mimba unamwambia toa kwa sababu sitaki kuitwa nyanya. Toa kwa sababu sitaki kuitwa shosho. Toa kwa sababu mimi huo mwanaume alikuweka mimba akushughulikie, mimi siwezi kulea wajukuu. Niliwalea tena nilea wajukuu. Pokea baraka mama, lea, lea. Kesho yako, kesho ya ule mtoto hujui. Huenda kesho ule mjukuu wako amekushika mkono. Yule mjukuu wako, mtoto wako aliposhika mimba alitaka kutoa ama ulitaka kumtoa, akamzaa, kesho akawa baraka mbele yako, akawa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeolewa ukijua mimi nina watoto watano. Ulinioa ukijua mimi mama mwenye watoto watano. Mimi si msichana. Mimi niliolewa nikijua yule baba na watoto sita, si kijana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa tunapoingia kwa hiyo ndoa tunaanza kunyanyasa wale watoto. Ni kwa nini? Ha? Unaanza kuchukia wale watoto. Alafu unasema unapenda mume wako. Ati ukiona yule mtoto wa mume wako umeona mke mwenza. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata ndoa nilipata, nililea watoto wa kambo, nililea watoto wa mume wangu. Tena walikuwa ni wadogo. Kwa nini waanze kubagua wale watoto? Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuajalia mumezaa, wewe sasa unaanza kubagua wale watoto. Unaona wale watoto umezaa na yule mke wako ndio ni wazuri. Wale watoto ulipata naye mke wako ni wabaya. Ni mume mwenzi, wale unamwona kama wa mume wenza wako, mume mwenza. Wale watoto wanakuwa na upweke. Upweke. Maana sasa mtoto anashangaa, babangu anapenda fulani kuliko mimi. Mtoto anashindwa, kuna nini hapa? Kuna ubaguzi gani? Yule mtoto akija akitambua kumbe huyu si babake. Wale watoto wachukulie sawa sawa. Maana ni watoto wako wote. Wale watoto ulimzaa na yule mume na wale watoto wako ulikuja nao wote ni watoto wako. Na yule baba na athamini wale watoto awabebe kama watoto wake, ili mupatie wale watoto amani na kuwapatia furaha, wasikuwe na ubaguzi. Wewe mama umeolewa na watoto wa mume, unachukia watoto wa mume. Sana sana wamama tuko na shida. Unaona, ukiona mtoto wa mke mume mwenzi, yani mtoto wa mume wako unamuona mke mwenza. Yule mwanaume akitoa shilingi 100 apatie yule mtoto, unaona amepatia bibi yake aliozaa naye wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu hiyo kitu ninaongea naona hata sijui mko, sijui mnapenda, sijui mpendi. Ama niache.
Tunapenda iko.
Maana wacha nikwambie, mtoto hana makosa. Mtoto hajui kwa nini babake na mamake waliachana. Hajui.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe. Na watoto pia ambao mnalelewa na wazazi ambao labda babako mama aliachana na mamako, ameoa bibi mamako mdogo, mpende yule ni mamako, usimwonyeshe madharau.
Amen.
Usimwonyeshe kwa ni mama wa kambo, maanake sijui kuna msemo unakuwa si mama wa kambo si mama. Hapana.
Anajua kuvaa kwako, anajua unafaa kwenda shule. Mamako yuko mbali. Wewe hata mama aliolewa na baba mwingine huko. Bwana Yesu asifiwe. Mpende yule mama, usimchukie. Usibebe yule mama, yule si mamangu. La asha, yuko na babako, ni mamako. Kwa nini tuchukie? Alafu ujue kesho yule mtoto. Wapendwa, yule mtoto unayemtesa, kesho anakuwa na nyota. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa muoni wa thamani na alikuwa anakusoma yale tabia ulikuwa unamfanyia. Kama ulikuwa unamnyima chakula, ulikuwa unamtesa, anasoma akiwa unajua si kisiki ile ni mtoto anakuwa. Anajua mamangu amenilea vipi. Bwana Yesu asifiwe. Mamangu amenibebaje? Huyu mamangu hata kama si mamangu wa kunizaa lakini alinithamini. Yule mtoto akija akifanikiwa anajua huyu ni mamangu. Hata kushika mkono. Bwana Yesu asifiwe. Na wanaume wacheni roho ya kukataa watoto. Yule unamwona ana maana. Wazee mupo?
Tuko.
Mupo?
Tuko.
Wazee mpo?
Tuko.
Wakati unaona mama amezaa watoto kwa nyumba wamefuatana fuatana, unaanza kuona yule mama ni nuksi. Yaani unaona sasa unaona tu hasara, unaona shida, unaona dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Na mama anapokula sima analipa sima wenyewe. Alafu kunatoka msaada pale. Kunatoka Mungu anaweka baraka. Mwezi baada ya mwaka nyingine ameingia. Alafu sasa yule mama unamuona kama afai mbele yako. Unamwona yani unamwona sasa ashazeeka. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kutafuta dogo dogo. Unaanza kutesa mama na watoto. Maana unaona vile vitoto unaona msini visiki havitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Umepotea kwa mpango wa kando. Watoto wanaendelea kukua. Haujui kesho ya wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Hujui kesho ya wale watoto wakati unaacha mama ananyanyasika na watoto wake. Kesho yule mtoto amekuwa mkubwa, huenda amesoma, mama amefanya bidii, mtoto amesoma. Ndio unakuja kusema ni mtoto wangu. Wapendwa, kuna wazee unapozaa vitoto ni vidogo vidogo kwa nyumba na kuonanga sasa, yani kama wewe sijui unakaa kama wale watoto unawazaa peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale watoto wakikua leo wanaambiwa yule ni mwalimu kule, yule ni minister, yule sijui ni mbunge. Wabunge wako hapa, madaktari wako hapa, magavana wako hapa, masisters baba, mapasta, mabishop, mareverend, mama maombi wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haujui kesho ule mtoto, huenda ule mtoto unamnyanyasa, kesho ndio ni mbunge. Na kukataa wa mama na mimba, ushapatia mama mimba unamwacha. Wacha niwapatie tu story moja tu kwa ufupi nimalize. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwanaume alikuwa anafukuza mke wake. Baba mkwe. Wapendwa, sema baba mkwe. Tunapoolewa tuchunge baba wakwe zetu, tuwalee vizuri. Mama via wako mthamini. Baba mkwe mthamini, mawifi na mashemeji, kesho hao ndio watetezi wako wa kesho. Lakini unapothamini mume wako peke yako, kesho mkivurugana ambaye aende. Lakini tabia yako mzuri, baba via atasema pana mkaza mwanangu kama. Kuna shemeji yake atakutetea, kuna mama via atasema pana mwanangu, kama unamwacha yule Mungu usiletee mwanamke mwingine hapa. Lakini kwa tabia. Si mama mkwe unamshikia kiuno, umesimama na mama mkwe kama mama kama mkwe mwenza. Sasa kama uheshimu mama yako utaheshimu mama mkwe. Tuanze kuheshimu wazazi kwanza. Ndio ukiolewa utaheshimu mama wa mwenzio. Hautakubali mama wa mwenzio yuko jikoni anapika na unakaa unaangalia mkaza mwana. Mama mkwe wako huwezi hata kufulia nguo. Wangapi washafulia mama via hapa nguo? Mpigeni makofi. Mama mkwe wako mpige, fulie nguo. Mnunulie hata nguo ndera, mpelekee leso, mpelekee ushone kitenge. Usiseme mama mkwe mfanyie, lakini mama mkwe pia mfanyie. Yule pia ni mama alikuzalia mume. Huoni kama alikuzalia handsome?
Alikuzalia kitu kizuri mpaka wamekung'oa kwenu. Anakupa pressure. Anakukosesha amani. Mama alilea. Umempata sasa ule mama unamwona hafai na ndiye alikuletea kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mama alipokuwa anafukuzwa, baba pia alisema mkaza mwanangu kaa hapa. Na akamwambia mwanae wa kiume, chukua huyu mwanamke. Kuna mila, kuna makabila wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza oa mshemeji bibi ya ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Basi yule mama, yule baba alimwambia yule mtoto wake, wakati mtoto kijana wake anafukuza yule mwanamke, akamwambia mwanae kana, akachukua mtoto wake wa kiume akamwambia chukua huyu mwanamke. Huyu mwanamke atoki hapa, ana mimba. Baba Mungu alifikiria kiumbe kinaenda. Rais huyo. Unafukuza bibi na mimba, rais anaenda basi. Mbunge anaenda, daktari anaenda. Jeshi huyo. Makuhani, mabishop. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda. Baba alifikiria kitu cha thamani. Yule mtoto wa kiume hakukataa, alichukua yule shemeji yake. Na alikuwa na mke wake. Lakini hakumkataa. Na yule mwanamke pia alielewa. Alilea yule mke, bibi ya ndugu yake, hadi akajifungua salama. Akaibeba jukumu, akalea yule mtoto. Mtoto akakua. Mtoto akaenda ng'ambo. Boma ni moja. Mtu na ndugu yake. Mtoto ameenda wapi? Ng'ambo. Na unajua watu kama wale wanaandikiwa historia yao. Mtoto mwenye ameokotwa anaandikiwa historia. Akikua utamsomea historia yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamume, mtoto anatoka ng'ambo sasa, anataka ako airport. Anataka kuja kulakiwa na baba. Anamwambia yule baba mlezi aliyomlea babake mdogo ni laki airport. Yaani tunaogopa kulima, tunaogopa kupalilia, lakini tunapenda kuvuna. Yule mzee aliogopa kulima, akaogopa kupalilia, lakini anataka kuvuna za tayari. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto alienda kulakiwa na babake mlezi, na baba mzazi yuko pale pale. Chuki imeingia sasa. Hey. Yule mwanaume alipokuja akafanya pati kubwa. Pati kubwa sana kwa ile boma. Watu wakakula, watu wakakunywa, watu wakasherehekea. Aya, akaweka dari yake akasema, mimi wazazi wangu wote nimewaita hapa kwa jambo hili. Mimi wewe baba ulipoweka mamangu mimba, maanake alielezewa na babu yake, ulifukuza mamangu akiwa na mimba. Wasichana wenye wanatoa mimba, hujui unatoa nani kesho. Bwana Yesu asifiwe. Ukafukuza mamangu akiwa na mimba. Huyu baba akaambiwa na babu, mchukue mama. Huyu babu, babu alipomwambia huyu baba nichukue, akachukua mamangu akanilea nikiwa tumboni mpaka nikazaliwa, na amenilea mpaka nimekuwa mtu mzima, mpaka sasa hivi na fahamu zangu, niko ng'ambo ninafanya kazi, babangu ni mlezi. Huyu babangu wewe kaa. Unaambiwa kulea si kazi, kazi ni kulea. Kuzaa. Mama mmoja alituambia hapa alifanya sijui aje. Ya. Kweli naona unabeba mimba mwezi 9 mpaka unabeba mimba unajichuma na uchungu unazaa. Lakini sasa shida inakujanga hapa kwa kulea. Kwa nini mtu anazaa mtoto alafu anamnyonga anaenda kumtupa? Na alimzaa kwa sababu ya ulezi. Kwa hivyo tunapopewa watoto tumepewa baraka. Tuwalee vizuri, tuwatunze vizuri. Yule baba alibaki tu akijuta. Hakujua anafukuza nini kwa boma. Alijua anafukuza mke na mimba, lakini hakujua anatoa baraka kubwa. Yule mzee akaregesha baraka kwa boma.
Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, mbarikiwe sana. Tutunze watoto wetu. Ni mtoto wa kumlea, ni mtoto wa mume wako, ni mtoto wa mke wako. Mpende, mlee vizuri, mpe furaha, msomeshe, mvishe nguo, mnunulie chakula. Usimchukie, usimnyime chakula, usithamini watoto wako ukachukia mtoto wa mwenzio. Au jui kesho ule mtoto. Nina historia nyingi sana ya watoto, lakini nitakuja kuelezea mengine baadaye. Tunaenda kwa wakati. Mubarikiwe sana, mubarikiwe sana. Waimbaji, karibuni madhabahuni.